Zangu wapendwa katika Kristo, tangu jana tumekuwa katika furaha hiyo ya kuadhimisha sherehe hizi za Krismasi, kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, Mungu aliyechukua mwili wetu akaja kukaa pamoja nasi. Ni furaha kubwa sana hiyo tunayokuwa nayo tunapokuwa katika kipindi hiki cha Noeli. Lakini jana vile vile tuwatangazia kwamba furaha hiyo inaongezeka, kwani hiyo neema ambayo imeshuka iliyofunuliwa, ambao kwa kweli ndio neno hilo tunalosikia leo likisisitizwa na huyo Yohana. Neema hiyo iliyoshuka, neema hiyo iliyofunuliwa inakuja tena kwetu na tunaalikwa tukaipokee katika mwaka mtakatifu tunapokuwa tunaadhimisha jubilei kuu ambayo imezinduliwa rasmi jana na Baba Mtakatifu Francisco huko Roma majira ya saa 3 ya Tanzania, ambayo kwa huko mtakatifu wa kanisa kuu hilo Bazilika la Mtakatifu Petro, akapita akaingia, baadaye wakaingia hao wote waliokuwa wameandaliwa, watu kutoka katika mabara yote matano, na wakaingia tena hao wengine wachungaji, makardinali, maaskofu, wakuu maaskofu na wote waamini waliokuwa wamealikwa kushuhudia ufunguzi wa huo mlango mtakatifu. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa kwa wale ambao wameweza mkafanikiwa kuyaona hayo matukio kwenye runinga au baadaye kusoma katika maandiko au katika mawasiliano ambayo tumeyapata tangu jana. Ilikuwa ni furaha kubwa, na hiyo furaha imeonekana hata zaidi ona watu wengi waliokuwa wamefika hapo. Sasa hivi huko Roma ni wakati wa baridi, lakini watu hawakujali hilo. Wengi walikuwa wamejaa kwenye viwanja vya kanisa hilo kuu la Mtakatifu Petro, wakiwa nje huko, kwa sababu kanisa lenyewe lilikuwa limejaa. Kwa hiyo hamwezi mkaingia nyote, kwa hiyo kuwa huko nje wengi tu. Ni furaha ambayo walikuwa nayo, na ni furaha hiyo ya ukombozi ambayo inakuja kwetu kupitia katika hizo njia mbalimbali na fursa hizo ambazo kanisa zimewekwa na kanisa ili tuendelee kuzipata hizo neema tulizoletewa na huyo mkombozi, huyo Emanueli, huyo neno ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, akakaa na wake, na utukufu unaonekana katika mengi ambayo anakuwa anafanyika, na hasa akifanywa na wale ambao wamemtambua huyo, wakampokea na wakaja kuitwa wana wa Mungu, kama anavyotusimulia leo Yohane katika Injili yake hiyo sura hiyo ya kwanza. Waliomtambua, walimpokea na kweli wakaja kufanyika wana watoto wa Mungu, sio kwa damu bali wote ni kwa uwezo, ni kwa neema hii ya Mungu wanakuwa hivyo. Na sisi bila shaka imekuwa hivyo kwetu. Tumemtambua huyo ambaye tumetangaziwa na Mama Kanisa kupitia kwa wachungaji, kupitia kwa viongozi kwamba ndiye mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ambaye jana tulitangaziwa jinsi alivyokuja hapa ulimwenguni, na leo vile vile linasemwa hilo. Kwanza walimtangaza hao watu, hao manabii, ndio huyo Isaya tulivyosikia kwenye somo hilo la kwanza. Huyo ni Isaya ambaye anatangaza sasa hiyo furaha itakayokuja hao wana wa Israeli watakapokombolewa kutoka huko uhamishoni, kwa sababu wao walikuwa uhamishoni huko Babeli. Sasa siku zinafika, anawatangazia wewe pamoja na hayo mabaya ambayo umeyatenda, kwa sababu hawa walihamishwa wakapelekwa Babeli, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwafundisha hawa, sio kuwaadhibu tu, ni kuadhibu lakini kwa kuwafundisha, akijua kabisa kwamba atawakomboa, bado upendo wake juu ya hao watu uko pale pale. Aliwaumba sio kwa sababu wateseke, ila bali wapate furaha, na baada ya kufurahi kabisa watakapopata ile furaha isiyo na mwisho, furaha ya umilele. Kwa hiyo Isaya anawatia moyo tena hao watu kwamba anakuja huyo ambaye yeye ndiye atakuja kuwa mkombozi na mfalme wa ulimwengu wote. Tafika wakati, na wakati umefika kama tunavyosimuliwa na Paulo, sio Paulo, na huyo ambaye aliandika waraka huo kwa Ibrania. Huyo Mungu aliyenena na hao watu wa mababu baadaye na hao manabii, ilifika wakati wake, yeye na wakati wake akaja kunena nasi kupitia kwa huyo mwanaye. Ndio hilo neno ambalo linatangazwa na Yohana. Neno ambaye ameshuka ndiye sasa anakuja kunena. Ni Mungu nafsi hiyo ya pili ambaye atakuja, na amekuja akakaa kama alivyokuwa ametabiriwa. Na huyo Mungu neno ambalo lina nguvu ndio linakuja kutufundisha sasa yale ambayo sisi tunapaswa kuyafanya, yale ambayo yatakuja kutukomboa. Leo napenda niongelee neno tu hilo ambalo kwa kweli kwetu ni uzima, kwetu ni nguvu, kwetu ni faraja na kwetu ni ukombozi. Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo neno ambalo limetufikia kupitia Bethlehem. Leo Bethlehem tunaionyesha hapo kwenye pango dogo hilo tuliloliweka hapo, ni neno ambaye alifikia hapo, na kutokea hapo akaja kwenda sasa akajifunua kwa hao wengi ambao walikuwa tayari kumpokea, na hao walikuwa wameshatayarishwa tayari, sio na manabii, sio na watu wale wa karibu kabisa kabla ya kuzaliwa kwake, ndio akina Yohane huyo ambaye tumemsikia tena leo, Yohane Mbatizaji, ambaye ilisema wazi wakati malaika Gabrieli anamwambia Zakaria baba yake na huyu Yohane litakalotokea, aliyasema hayo, huyu anayekuja kuzaliwa atakuja kuwatayarisha hao waweze kutubu watu kati ya Waisraeli. Lakini alisema wazi kabisa wengi wa Waisraeli. Kwa hiyo walijua wazi kwamba si wote ambao wangelimkubali. Kuna wengine ambao wanakuwa ni wagumu. Tunashukuru Mungu kwamba sisi tumemkubali na tuko hapa, tunataka tuongozwe na hilo neno ambalo jana tumesikia na tukasimuliwa jinsi lilivyoshuka na likafika kwetu hapa. Ndugu zangu, hilo neno ambalo limeshuka likatufikia sisi, tunakutana nalo kwa namna ya pekee katika maandiko hayo matakatifu. Kumbe leo tunapoadhimisha hii Noeli, tukimshangilia huyo neno ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, ni wapi tutaenda kumkuta tukitaka kumfahamu zaidi huyu neno? Ni katika maandiko matakatifu. Ndugu zangu, katika barua tuliyowaandikia tukitoa salamu za Krismasi na mwaka mpya, mimi mwenyewe nimesisitiza zaidi kuhusu umuhimu wa neno hilo ambalo kuna huyo mwandishi mmoja ambaye kwa kweli amebobea katika maandiko matakatifu, Yeronimo, yeye alisema kwamba kutolijua neno hili ni kutomjua Kristo. Lakini mimi nipenda niongezee kwamba kutoyajua maandiko matakatifu au neno hili ambalo tunalipata kupitia katika maandiko matakatifu ni kutomjua Mungu. Hatumjui Mungu huyo ambaye amewakilishwa kwetu, ambaye anakaa kwetu kama neno katika nafsi ya pili katika mkombozi wetu huyo Bwana Yesu Kristo. Kumbe niwaalike nikawaomba ndugu zangu hapa Milambo, ambako nimefurahi sana kufika leo kwa mara ya kwanza, tulipende hilo neno na tulitafute hilo neno kupitia katika hayo maandiko matakatifu yaliyo katika Biblia yetu, maandiko matakatifu ambayo tunasomewa tunapoenda kuhudhuria hizo ibada mbalimbali kuanzia nyumbani. Najua kuna wengine wengi wanazo hata hizo Biblia, hawanayo maandiko ya matakatifu katika vijitabu ambavyo vimeandikwa shajara na vitu vya namna hiyo. Huko tunaweza sisi wenyewe tukajisomea tukamfahamu huyo neno ambaye amekuja kwetu na tukajua nataka nini. Tukipata fursa hizo za kwenda katika jumuiya ndogo ndogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Huko vile vile tutakutana naye, tutasomewa, tutafanya tafakari kuhusu huyo neno na yale ambayo anahitaji, ambayo anataka sisi tuyafanye, na hivyo tutaimarika na tutalishwa zaidi na tutapata hizo baraka na neema za neno hilo kupitia katika hayo ambayo tutakutana nayo kwenye mkutaniko hiyo kanisani. Kwa wote wale ambao mnafika kila siku, wengine wapo wale ambao mnafika Jumapili au kwenye maadhimisho fulani maalum, huko hilo neno tutakutana nalo. Kumbe ndugu zangu, niwaalike katika Noeli hii ya leo nikiwaomba twende tukalitafute hilo neno katika hayo maandiko matakatifu. Lakini tunakutana na neno hilo vile vile katika watu ambao tunakutana nao, ili tuweze kulipata sasa hilo neno kutoka katika watu ambao tutakutana nao. Kwanza tuwe wa kuchagua. Sio kila mmoja anayekuja kwako na akaja kukuhubiri atakuwa na neno lilo la ukweli. Jana nilipokuwa naongea na waamini waliokuwa katika kanisa kuu, nilisisitiza hilo la kuwachagua hao malaika au kuwa tayari kupokea ukweli kutoka malaika ambao analeta hilo neno lilo la ukweli au habari njema, kama Gabrieli alivyokuwa anafanya kwa wote ambao wameshiriki katika maandalizi hayo na katika historia hii ya wokovu, wakishirikiana pamoja na Mungu katika kazi hiyo ambayo yeye mwenyewe alitaka. Kumbe ndugu zangu, tunapolisikia hili neno kutoka sasa kwa watu, sio katika Biblia, au watakao kuja kueleza vile vile hilo neno ambalo limeandikwa katika Biblia, inabidi uwe mwangalifu. Tuna wengi ambao wanapita, watu wengi wanakuja wakidai wao ndio wamelileta hilo neno, au wao ndio wana ukweli wa Mungu ambao umeandikwa katika maandiko. Watakuhubiri, watasema mengi. Wale wa kwetu Wakatoliki, namshukuru Mungu kama watakuwepo, lakini watakuja wengine, sio tu wa madhehebu ya Kikristo, hata wengine ambao sio hata wa madhehebu ya Kristo, lakini watajifanya ni wa madhehebu ya Kikristo, watakaanza kuhubiri. Sasa wewe usipokuwa na msimamo, sasa ndio linakuja hilo jingine la ile imani thabiti, utayumba yumba. Tuna wengi ambao wamependa kulitafuta neno hilo liwaletee faraja, liwaponye, liwape nguvu, lakini bahati mbaya wanakosea, wanaenda kumsikiliza huyo malaika ambaye si wa kweli, ni wa uongo huyo, kwa maana kuwa na ya kwake, kumbe amepotea. Wakaanza kukosa sasa ni wapi waende, wanayumba yumba. Kumbe ndugu zangu, niseme tunaposisitiza kuhusu hilo neno ambalo tunaweza kulipata kwanza kwenye maandiko ya matakatifu, pili kutoka kwa watu ambao wanaleta kwetu, tukiacha wachungaji wako, hata watu wengine, kuanzia kwenye familia zetu, katika jumuiya zetu, katika mitaa yetu, katika maeneo mbalimbali ambako wako, tuwe waangalifu na tuwe tayari kumsikiliza Mungu mwenyewe atuongoze kwa wote, atatuongoza kupitia katika watu wengine, watuelekeze na tuweze kumtambua ni nani huyo anayekuja kwetu akilileta hilo neno ambalo ni la ukweli. Sasa neno hilo lina hayo ambayo yatatusukuma na yatatuongoza tuyafanye, na kwa kuyafanya tutakuwa tunashiriki katika kazi hiyo ya ukombozi. Ni yale ambayo ni mazuri, neno litatusukuma tuyakatae mabaya. Sasa litasema wazi, Yesu Kristo ameyasema mengi. Sasa huyu ndio neno hilo tunalotaka. Yote aliyazungumza tangu alipoanza kuhubiri pale, asema kwamba sasa wakati umefika, ndio huu. Soma katika Injili ya Mathayo ama ya Marko sura ya 3, anapoanza kuzungumza akiwaalika watu watubu na kuamini Injili, neno hilo, tangu hapo mpaka mwisho msalabani, hayo yaliyoongea yote kama tuyafahamu, tunayafahamu na ajua, lakini tukitaka kuyafahamu zaidi tukachukue hayo maandiko matakatifu na tuyasome na tatheona hayo aliyasema. Sasa hayo aliyasema yote yapo pale, yale ambayo unapaswa uyachukue, ambayo ni neema, ni heri, ni haya ya kukomboa. Alafu yako yale mengine ambayo nakwambia usiyafanye haya, Haya siyo heri, haya siyo neema, haya siyo yanayoleta haki, haya siyo yanayokomboa, siyo yanayojenga, bali yanaua. Kutoka katika neno hilo tutayaona, na tukishapata basi tujue kabisa kwamba sasa neno hilo liko linatupeleka pazuri, linatutoa katika hatari, linatutoa katika kuangamia kama alivyokuwa ameangamia au alivyokuwa anaenda pabaya hao Waisraeli ambao baadaye walikombolewa, na sisi sasa tumekuja kukombolewa. Kwa maneno mengine, hawa ambao walikombolewa kutoka katika uhamishoni, kutoka uhamishoni kwao, sasa na kulinganisha na sisi ambao sasa tutakombolewa kutoka katika hayo madhambi, hayo mabaya ambayo tunayatenda, ambayo mimi sitaki kuyaorodhesha. Mabaya tunajua ni mengi. Kumchukia mwenzako tayari ni mabaya, kutokumtakia mwenzako rehema, neema, au kuziona neema au neema rehema kama walivyoziona wakina huyo mama yake na Yohani Mbatizaji, alivyoyaona haya yalivyokuwa ya rehema ndani na neema ndani ya mama Bikira Maria, mpaka akamtaja umebarikiwa kuliko wanawake wote, kwa sababu ameona kizuri kile. Sasa ndio na sisi tukakosa kuona hicho, basi tujue kabisa kwamba hapo hatujalipata hilo neno la Mungu, na lenyewe litatuelekeza. Hata Yohani mwenyewe unaona leo kama tulivyosikia, alitambua kabisa kwamba yeye alikuwa ni mdogo kulinganishwa na huyu ambaye alikuwa anamtangaza, huyu ambaye aliandaa watu, na kwa kuandaa watu waje kumpokea, alijua kabisa kwamba yeye ni mdogo, kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu kwamba hana uwezo hata wa kufungua hizo ginamu za viatu vyake. Anasema ukweli. Sasa sisi wangapi? Hilo tu tukashindwa kutambua nafasi zetu katika jumuiya zetu, kutambua nafasi za wenzetu na ukuu wanaokuwa nao na uwezo wanaokuwa nao, ili waweze kusaidia. Tujue kabisa kwamba bado hilo neno hatujalitambua. Kumbe litatueleza hilo neno ni mambo gani tufanye. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi atusaidie ili tuweze kweli kuongozwa na hili neno. Lakini malizie kwa kusema kwamba tuombe zaidi, tubaki imara katika imani yetu, imani yetu ambayo ndio itatufanya tulikimbilie hilo neno, na kwa kulikimbilia hilo neno ndio tupate kweli baada ya kuja kuongozwa na hilo neno. Na kama nilivyosema, hilo neno ni huyo Yesu Kristo mwenyewe ambaye amezaliwa Bethlehemu, ambaye bado anazaliwa kwetu mpaka leo. Sasa ametaka kubaki nasi, kumbe ni kumfuata tu, kumtafuta. Sasa tutamtafutaje? Ni hapo pa kujichunguza, kujitizama, tunafanya tafakari hiyo na tathmini yetu sisi. Pale ambapo wewe unaona kwamba hapo kuna udhaifu, basi unahitaji kurudi tena kwenda Bethlehemu, kwenda kumtafuta huyo neno alipo, na umsikilize anasemaje kuhusu hicho ambacho unakiona ni dhaifu. Utajua kabisa kwamba mimi hapa ni dhaifu, na hivyo utapenda utoke sasa, ubadilike, upate hiyo nguvu, upate hicho ambacho kitakuja kukufanya wewe sasa ustahili tena kurudi katika huo mstari ambao, au katika njia hiyo au barabara ambayo juu yako unatembea ikupeleka katika wokovu. Tumuombe Mungu Mwenyezi, furaha hii tuliyopata Noeli hii ya leo iturudishe tena kwa huyo neno, na tukiongozwa na huyo neno tuweze kweli kupata furaha zaidi katika maisha yetu yote ya kila siku, milele na milele. Amina.